Ni takribani miezi 9 sasa imepita, katika moja ya barabara za manispaa ya Mpanda mkoa wa Katavi, usiku wa saa 5, mvua ikiwa inanyesha, nilikutana na watoto wawili wakiwa pamoja na mzazi wao wakitembea barabarani. Watoto walikuwa katika mazingira magumu, wakijaribu kujikinga na baridi kwa kutumia vitu vilivyokuwa karibu nao. Hali hiyo ilinilazimu kusimama, kuuliza na kuanza safari ya ufuatiliaji wa kina kuhusu usalama wao.
Kwa kweli watoto wale walikuwa wanashinda wanazurura, jua lao mvua yao, kula kwao ni shida, kulala ni shida, wanalala kwenye vipagala. Kwa kweli walikuwa na changamoto kubwa.
Kwa kweli kwa kipindi cha nyuma watoto walikuwa wanahangaika sana.
Ushuhuda wa wakazi wa karibu ulionyesha kuwa hali ile haikuwa ya siku moja. Ilikuwa ni changamoto iliyokuwa ikiendelea kwa muda, ikihitaji uingiliaji wa haraka wa mamlaka husika. Baada ya kushuhudia hali hiyo, niliwasilisha taarifa katika ofisi ya mtaa wa Mpanda Hoteli na baadaye kwa ofisi ya afisa ustawi wa jamii manispaa ya Mpanda, lengo hasa likiwa ni kuhakikisha usalama wa watoto unawekwa mbele.
Kwa majina naitwa Ibrahim Ali Msanda, mwenyekiti wa mtaa wa Mpanda Hoteli. Ni mama ambaye anatembea na watoto usiku. Kwa hiyo watoto wanaishi nao kwenye mazingira ya watoto wa mtaa kwenye hali ngumu. Jukumu letu kama serikali ya mtaa ikawa sasa ni kushirikiana juu ya wale watoto. Kwa hiyo zoezi lilikuwa ni refu, zoezi lilikuwa ni kubwa, kupita huku na huku, tukawatafuta mara uzungumze na mbunge, mara uzungumze na diwani. Lakini tunawashukuru viongozi wote walioshiriki kwa pamoja. Mpaka sasa kama mwenyekiti wa mtaa anasema nina furaha kubwa kwa kushirikiana na ustawi wa jamii, watoto wale tumewachukua na sasa wapo kwenye kituo cha masomo Mlele, ambapo kule wanapata masomo yao kama watoto, wanaishi vizuri kama watoto kwa maana ya maradhi, makazi pamoja na chakula. Kwa hiyo asilimia kadhaa tunaamini malezi wanayopata kule wale watoto sasa itawapa fursa ya kusoma. Kwa hiyo serikali inawasomesha watoto wale na kuhakikisha wanapata huduma zao za msingi, huduma zao za kila siku kama watoto wa jamii moja. Kwa hiyo wito wangu sasa kwa jamii ni kuendelea kushirikiana vyema na serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na kuhakikisha tunatoa taarifa na kushirikiana, hasa kuhakikisha tunaiweka jamii yetu kwenye misingi imara ya malezi hasa kwa watoto. Lakini pia nimalize kwa kuwashukuru sana Mpanda Radio FM kwa sababu kwenye hili wao pia wana mchango mkubwa sana, kwa sababu pia wao walianza kuibua changamoto za yule mama, wakaanza kumfuatilia, tukashirikiana nao. Na kipekee ni mshukuru mwandishi wao Ana Milanzi ambaye pia yeye amekuwa msaada mkubwa kwenye hili kuhakikisha anagonga hodi kwenye ofisi mbalimbali ikiwemo ofisi yangu kutafuta ufumbuzi. Kwa hiyo kwenye mafanikio haya kuhakikisha watoto sasa wamefika sehemu salama, Mpanda Radio pia nao inahusika, niwapongeze, lakini nikupongeze sana Ana Milanzi kwa kuibua changamoto hii, na wewe umekuwa msaada mkubwa kwenye hili.
Kwa mujibu wa uongozi wa mtaa, hatua hizo zililenga kulinda haki na usalama wa watoto kwa kuzingatia taratibu zilizopo kisheria.
Kwa majina naitwa Nyulumi Longo, ni afisa ustawi manispaa ya Mpanda. Ofisi ya ustawi wa jamii iliweza kupokea taarifa ya watoto ambao walikuwa wanatembea na mama yao. Huyo mama alikuwa anatembea tembea maeneo ya Mpanda hoteli kule. Kimsingi walikuwa hawasomi, kwa hiyo alikuwa anatembea nao popote alipo na watoto walikuwepo. Kwa ofisi ya ustawi wa jamii iliweza kufanya jitihada ya kutafuta taarifa sahihi na undani wa hizi taarifa za watoto, lengo ikiwa ni kuwalinda na kuweka watoto katika hali ya usalama. Kwa ofisi ya ustawi wa jamii tuliweza kufanya uchunguzi wa kijamii na tulianza na kukaa kikao na watendaji wa serikali ya mtaa, nikimaanisha mwenyekiti pamoja na wajumbe wa serikali ya mtaa, mtaa wa Mpanda Hoteli. Baada ya kukaa kikao, ikagundulika kwamba huyu mama hana ndugu, kwa msaada unahitajika ili kuweza kuwaokoa hawa watoto. Cha kwanza wapate mahali pa kuishi, lakini pia wapate huduma kama malazi, mavazi pamoja na haki yao ya kupata elimu. Kwa baada ya kukaa kikao, ofisi ya ustawi wa jamii tuliamua hawa watoto tuweze kuwapeleka kwenye makao ya watoto ili waweze kupata haki yao ya msingi ya elimu, lakini haki ya makazi na mavazi pia na haki za afya. Kwa jitihada zilifanyika kwa kushirikiana na serikali ya mtaa Wa kuwapata wale watoto na kuwaunganisha na makao yetu ya Mlele. Kwa mpaka sasa watoto wapo huko na tunategemea Januari ikifika wataweza kuanza shule.
Na wito wako sasa ni upi kwa jamii nyingine? Tunajua kuna watoto wengine wako labda mtaani au hujapata nafasi ya kufahamu kama kuna watoto wa namna hiyo ambao wanazipitia hizo changamoto kama watoto wao ambao tayari wamesaidiwa. Unadhani nini sasa hata wananchi wengine wakifanya ili kuweza kunusuru watoto wa namna hii ili waweze kukua vyema, wapate haki zao za msingi ikiwemo elimu, lakini pia malazi, mavazi na vitu vingine kama hivyo?
Okay, kwanza ni washauri wanajamii wakiona kuna viashiria au kuna hiyo hali ya watoto kutokuwa katika mazingira salama, jamii yenyewe ndo muhimu ianze kuwalinda au kuwanusuru hawa watoto, kwa sababu wale watoto kama wanatokea kwenye ile jamii, jamii ishikamane ili iweze kuwasaidia watoto. Tumeona jamii nyingi zina ile hali ya kutoa msaada. Ukiona jirani yako ana hali ngumu ya kimaisha, huwa tunasaidiana. Ndio hivyo Watanzania tumejengewa hali ya kusaidiana pia. Lakini kama jamii itaona hali ni ngumu, ilikofikia haiwezi, ofisi ya ustawi wa jamii tupo kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto. Tunatamani watoto wote wawe katika hali ya usalama. Kuna wale ambao wapo kwenye mazingira kweli magumu na ni hatarishi, wale waletwe ofisini ili tuweze kuwasaidia, hususan wale ambao hawana makazi na hawana walezi wala hawana ndugu. Ofisi ipo kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini msaada wa kwanza kabisa ni jamii yenyewe. Wanajamii tupende kusaidiana, tupende kuwasaidia watoto ambao wapo kwenye mazingira magumu.
Hatua hizi zilichukuliwa kwa kuzingatia maslahi mapana ya mtoto, ikiwa ni pamoja na haki ya kuishi katika mazingira salama na yenye uangalizi unaostahili. Leo watoto hao wako chini ya uangalizi wa serikali katika mazingira salama zaidi. Hatua hii imeonyesha nguvu ya ushirikiano kati ya jamii, uongozi wa mtaa, ustawi wa jamii na vyombo vya habari katika kulinda haki za watoto. Tukio hili ni somo kwa jamii nzima. Changamoto za kijamii na kiafya zinapojitokeza hazipaswi kufichwa. Kuripoti kwa wakati kunaweza kuokoa maisha na kulinda mustakabali wa watoto. Hii inatufundisha kuwa pale kila mmoja anapochukua nafasi yake kwa uwajibikaji, hata changamoto kubwa zinaweza kupata suluhisho la kibinadamu na la kisheria kwa wakati. Mimi ni Ana Milanzi.